Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Mauti haiba, mauti yana kitisho, ingawa kuna watu hawatishiki, hasa katika asri hii twaishi ya watu wa ajabu. Mtu aona mauti hata habari ana, kama ambaye si yeye anayekusudiwa pale. Kwa mauti yana haiba. Baina ya kufa kwako na kuswaliwa na kuzikwa masaa matatu manne yatosha. Umekufa dhuhuri, wazikwa alasiri. Kufa alasiri, wazikwa magharibi. Mkufa magharibi, ishai wazikwa. Bas mara moja tu. Kama Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, Sheikh Al-Albani baina ya kufa kwake na kuzikwa kwake ni masaa manne peke yake, rahmatullahi alayhi. Mpaka Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, wakati ule Sheikh Ibn Uthaymeen alikuwa yuko hai rahimahullah ta'ala, akawa yosema asha ala sunna wa mata ala sunna. Na Sheikh Al-Albani kitabu chake Ahkamul Janaiz wa Bid'aha amefundisha watu wangapi kuhusu mambo ya jeneza? Wengi tu. Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia katika maziko yake kawa hivyo, bali katika wasia wake akaandika kuwa watoto wake pia wasipewe habari za kifo chake ambao wako nje mpaka azikwe. Kwa nini? Asema naogopa waseme ngoja naja, msimzike, sitaki hiyo habari. Kwa hawakuambiwa pia watoto wake kwa baba yenu amekufa, mpaka ashazikwa ndio ambiwa basi baba yenu ashakufa, mwataka mtakuja kumswalia kaburini. Naamini usiamini, waliokuja kumswalia ni zaidi ya watu 4000, na wala haikutangazwa hivyo, watu 4000 na ziada kuja kumswalia rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hivyo mtu akijiwekea sanda yake kabisa ni vizuri, sababu ya wasahali katika amalia ya kumuosha na kumvika sanda, na ni sunna yafaa, imethibiti hiyo. Kila ikiwa haraka zaidi ni bora, mfahamu. Kwa nini wao wachelewesha? Wajua wenyewe, wajua wenyewe kwa nini wachelewesha. Na hii masala ya kuwa fulani iwaja fulani iwaja, hafufuki hata akija. Si hata akija mtoto wake akipiga kelele wi wi baba we, ataamka. Yule yule ankufa. Mimi nasema hivyo kwa sababu wakati mmoja nimeona maiti ilikuwa iswaliwe siku ya Jumaa. Hebu fikiria siku ya Ijumaa atapata watu wangapi wa kumswalia? Msikiti wajaa mzima, watu watamswalia. Jamaa wamechelewesha kwenda asri, ambapo msikiti hautojaa kama vile Ijumaa na siku ya Jumaa wamechelewesha asri. Kwa nini? Kwa sababu mtoto wake iwaja. Kisha yule mtoto ifika saa 9 hivi apiga simu, bwana ninakosa ndege, ngojeni magharibi. Mna wazimu nyinyi. Mtu ashaoshwa kuanzia asubuhi, ashavikwa sanda, ashawekwa kila kitu, Jumaa mswalieni. Kisha yeye akija atamswalia kaburini pale. Huwezi kuongeza umri wake wala kuupunguza, maadamu ashafariki, ashafariki khalas. Na ukiwa wajua watu wako namna hiyo, andika wasia, wawache wao ndio wavunje ule wasia, lakini wewe hauhusiki. Kuwa mimi nikifa tu nizikwe, isipite muda mrefu. Tuseme kwa mfano mmekufa adhuhuri, nzikwe alasiri, basi mfahamu. Kuna watu subhanallah wafanya haraka. Imetokea hili jambo Riyadh, na namalizia hapa, watu watakwenda. Hii imetokea Riyadh, kisa cha kweli. Kuna mtu amefariki adhuhuri, alasiri ikaletwa maiti yake pamoja na mwenzake pale msikitini. Yule imamu akasimama akasema, huyu anamuosha huyu, huyu wa upande huu anamuosha huyu. Yani ni mtu na sahibi yake, mmoja akafariki, yule akaenda akamuosha akamaliza, asri atazikwa. Akitoka tu pale na yeye akaanguka akafariki, akaoshwa, akavikwa sanda, akawa tayari, akapelekwa pamoja na mwenzake, wote wawili kuswaliwa. Mauti bwana, mauti si wewe unayepanga bwana. Allah subhanahu wa ta'ala anayepanga. Waweza kujiona mzima huna chochote, mara ghafla tu. Na sasa hivi vifo vya ghafla vimekuwa vingi sana. Alikuwa nani? Sisi mara nyingi tupenda kuuliza kitu cha kwanza tu, bwana fulani amfariki, alikuwa na nini? Alikuwa na maradhi mengine, alishikwa na saratani. Sasa wajiangalia, mimi sina, niko yeye, wajiangalia yeye kwa ile maradhi hana, yuko. Kwa watu waweza kufa na maradhi, waweza kufa bila maradhi, waweza pata ajali tu barabarani ukafa. Kwenye ajali ni maradhi, mara moja tu kagongwa ukafilia mbali, au huna sababu yoyote, unlala usiku, unlala, watu asubuhi watangaza wewe maiti. Allahu yatawaffa al-anfus hina mautiha.
Wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qadha alaiha almaut. Zile roho hutoka wakati watu walala usiku, zile ambazo Allah ameandikia mauti azizuia, hazirudishi tena kwenye miili yake, kwisha, ndio ushakwenda. Basi Allah ameamua nafsi ya mja wangu mimi nishaichukua. Subhanahu wa ta'ala, la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Kwa hivyo cha muhimu zaidi jamani ni watu kujiandaa. Hili jambo sisi hatujui litampata kila mmoja wetu, litampata wakati gani. Kwa hivyo ni kujiandaa kwa ajili ya mauti. Likikufikia wewe uko tayari. Hapa twapita tu duniani, wallahi twapita tu miaka 70, 60. Kuna sahibi yangu mmoja tulikuwa tumekaa hoteli mahali pale, akaja akasema, sisi tutakaa miaka mingapi kaburini? Subhanallah, hapa toka miaka 50, 60 kisha tuondoka. Kule kaburini tutakaa miaka mingapi? Hebu fikiria Adam mpaka leo, Adam alayhi salam, kuanzia waziko yeye na watoto wake mpaka leo miaka mingapi mpita? Mingi, eh? Yule bwana siku ya tatu akafariki. Yule alizungumza maneno, siku ya tatu tunamzika. Alikuwa mzima. Siku ya tatu naje kuambiwa mimi yule sahibi yako bwana mfariki. Fulani juzi alikuwa akisema maneno eh. Alafu mwajua yale maisha ya barzakh yale ni marefu, waweza kukaa maelfu sio ya miaka. Masahaba kutoka wafariki mpaka leo miaka zaidi 1400 wengine, sio? Lakini kila mmoja atakapoulizwa siku ya kiyama, qala kam labithtum fil ardi adada sinin qalu labithna yawman au ba'da yawmin fas'al al-'adin. Hakuna mtu ataona hiyo ni 1000 sio 2000. Watu wengine utaona ni siku ama sehemu ya siku pale kaburini ukiwa. Na mfano wake ni kama umelala hapa duniani, waweza kulala wewe ukiwa umechoka kwelikweli na hakuna mtu nyumbani, ukalala mpaka siku ya pili, hujaswali alasiri, hujaswali magharibi, hujaswali isha, umeamka alfajiri siku ya pili, wewe enda zako kuswali alasiri, wajiuliza mbona alasiri ya leo ina giza? Wallahi alazim, mbona giza leo? Hujioni kama umelala hivyo, wajiona umelala kidogo tu. Sasa hapa duniani ikiwa wewe wahisi hivyo, je kule kufa? Kwa hatujui tutakaa miaka mingapi katika makaburi. Sawa sawa ni mtu afanye nini? Ajiandae. Mtu ajiandae kwa ajili ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala.